إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى aweka wazi katika kitabu chake kuwa hakuna dini yoyote inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa dini ya Uislamu, dini ambayo walikuwa nao mitume wote waliopita na kumaliziwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetumilizwa kuileta hii dini kwa wanadamu na majini. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya Uislamu, na yeyote atakayefuata isiyokuwa dini ya Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala asema: waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayefuata dini isiyokuwa hii dini ya Uislamu, basi mtu kama huyu hakubaliwi dini anayokuja nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na kesho akhira atakuwa katika wale walioingiza nafsi zao katika hasara. Ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuongoza mwanadamu katika Uislamu pale anapokumbuka kuwa hidayah iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa uwerevu wa mtu yoyote. يقول الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe huwezi kumuongoza unayempenda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza anayemtaka. Kwa hiyo yeyote aliyeongozwa katika Uislamu akumbuke neema hii kuwa Allah subhanahu wa ta'ala baina ya wengi katika viumbe wake ambao wamepotea amemneemesha yeye na neema ya Uislamu. Yahdi Allahu linurihi man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza katika nuru yake yule anayemtaka yeye. Falhamdulillahi ala ni'mati al-islam was-sunnah. Ibadallah, izza yote anayemiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an.
Utukufu katika huu ulimwengu na kesho akhira, basi ajue anayemiliki hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii izza kwa waja wake anaowapenda. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumiliki izza, yeye ndiye anayewapeleka waja wake anavyotaka yeye, hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ndiye aliyenusuru mitume wake, na yeye ndiye anayewanusuru waumini, lakini wanafiki jambo hilo hawalifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumza wanafiki asema, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin ayabtaghuna 'indahum al'izza falillahi al'izzatu jami'a. Wale wanaowachukua vipenzi vyao ni makafiri pasi na waumini. Je, waitaka izza kutoka kwa makafiri? Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa innal izzata lillahi jami'a. Izza na utukufu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa yeyote anayetaka izza ni ashikamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Na msemo maarufu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardhah, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam, sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izza kwa huu Uislamu tunaofuata. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Muislamu atakikana ahisi izza na nguvu kwa dini aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hatakikani aone haya kwa kuwa kanasibishwa katika dini ya Uislamu. Leo imefikia wakati wapo baadhi ya Waislamu ambao waona haya kuonyesha ule Uislamu wao, hasa wakiwa baina ya kufar, aona unyonge kuwa yeye ni Muislamu. Simama, ni izza Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Na waumini siku zote maadamu wameshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa izza. Ibadallah, katika mambo ambayo ni kinyume na utukufu huu aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, atashabbuhu bil kuffar, ni pale Waislamu wao watajifananisha na maadui zao makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi wala hataki ili jambo liwepo baina ya masahaba wake. An Anas radhiyallahu anhu qala لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, wajada lilansari idan, akawapata Ansar kuna idi mbili ambazo wao husherehekea. Fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ma hadhani al-yawman, hizi siku mbili ni siku gani? Qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya, wakati wa jahiliya kabla ya Uislamu tulikuwa tukisherehekea tukicheza katika siku hizi mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa idi hizi zilikuwa ni zao wakati wa jahiliya, wala si za mtu yeyote mwingine. Qala alayhi salatu wassalam, qad abdalakum Allahu khayran minhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishieni nyinyi idi mbili ambazo ni bora kuliko hizo mnazozisherehekea, yawm al-adha wa yawm al-fitr.
Sahahu al-Allamah al-Albani. Siku ya Eid al-Adha na siku ya Eid ya Fitri, hizi siku mbili ni bora kuliko hizo siku mnazozisherehekea, achaneni nazo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awakataza masahaba kusherehekea siku kuu mbili zao walizokuwa nazo wakati wa jahiliya, kafu leo Waislamu zitakuja Idi za makafiri, kisha tuwa sisi ndio wa mwanzo kusherehekea Idi za kipuzi za kikafiri kama hizi. Leo baada ya siku chache makafiri watasherehekea siku wanaoita ni siku ya mapenzi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kutaja mafsada yanayopatikana watu kusherehekea siku kama hizi mbovu, akataja kuwa jambo la kwanza huwa Eidun mubtada'un min qibali al-kuffar, ni Eid iliyozuliwa kutoka kwa makafiri, na Muislamu hatakikani kujifananisha na makafiri. Na pia siku hii yawapelekea vijana wa Kiislamu kujiingiza katika mambo ya mapenzi ya haramu. Na ni wangapi katika vijana wa Kiislamu waume kwa wake walioingia katika uchafu wa zina kwa sababu ya kusherehekea Eid chafu kama hizi? Ibadallah, ni masuhulia makubwa kwa wazazi, na Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Ibadallah, haya ni yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum dhira'an bidhira'in au shibran bishibrin dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, mutafuata njia za wale wa kabla yenu, shiburi kwa shiburi, dhiraa kwa dhiraa, hata wakaingia katika tundu la burukenge na nyinyi mtawafuata. Pamoja na kuwa maona madhara yake, lakini mwaingia katika tundu la burukenge kama hilo. Qalu ya Rasul Allah, alyahud wan nasara. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakusudia nani, Mayahudi na Manasara? Qala sallallahu alaihi wasallam, faman, nani wengine kama si Mayahudi na Manasara? Ibadallah, nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izza na Uislamu. Ukitoka nyanyua kichwa chako juu, wewe ni Muislamu, ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Usiwe taba lilkuffar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله.
إن الحمد لله.